Huko nyuma niliwahi kutengeneza video ambayo inazungumzia mambo ya kufanya kwa watu wanaotaka kufanikiwa ama mambo ambayo watu waliofanikiwa huyafanya. Leo hii tutaenda kudadavua ama tutaenda kujifunza mambo ambayo kijana yeyote yule ambaye anataka kufanikiwa ni lazima ayaache. Leo tutaenda kujifunza tabia ambazo zinamfanya mtu kuwa maskini, tabia ambazo zinamfanya mtu kutokuwa na maana. Kabla tujaenda mbali sana, nikukumbushe kusubscribe katika channel yetu, lakini pia kugonga hicho kitufe cha kengele hapo chini ili uweze kupata video zetu pale ambapo zinatoka. Zifuatazo ni tabia ambazo kwa kijana yote, kama una hizi tabia ama unayo tabia miongoni mwa hizi, basi hii inakupunguzia wewe uwezekano wa kuweza kufanikiwa. Tabia ya kwanza kabisa, betting. Betting ni miongoni mwa vitu ambavyo vimewakumba sana vijana. Kijana unakuta anabeti kubeti, anatumia pesa, rasilimali kubeti. Akiwa hana kitu anatafuta pesa kwa ajili ya kubeti. Betting inaleta urahibu, yani kwamba inakutengenezea mazingira wewe ya kutaka kubeti kila mara. Kila muda unataka kubeti, kila muda unataka kubeti. Umepata kitu kidogo unataka kubeti, kwa sababu unakuwa na hiyo psychological mentality ya kuona kwamba leo hii utafanikiwa kupata pesa. Yaani ule uwezo wa kupambania ndoto yako unakuwa chini kwa sababu unaamini utafanikiwa kupitia beti. Tabia nyingine ambayo ni mbaya ya kuacha kwa kijana yote yule ni masturbation. Iwe ni kwa kina kaka, kwa maana ya vijana wa kiume ama vijana wa kike. Lakini pengine labda tuchukulie mfano kwa vijana wa kiume. Masturbation ni kitu ambacho kinakupunguzia wanaume wako, tunasema manhood. Inaloa manhood yako na kukufanya kuwa ni mtu ambaye hauko katika kiwango kizuri cha kuweza kujiamini kama mwanaume. Inakufanya unakuwa mtu ambaye self esteem yako iko chini, kujiamini kwako kuko chini, confidence yako iko chini. Ulaji mbaya ni kitu kingine ambacho cha kuacha kwa kijana yote yule, kwa sababu ili uweze kufanikiwa ni lazima utengenezee mwili uwezo wa kuweza kula vizuri, utengenezee mwili uwezo wa kuweza kupata viinilishe vya msingi kabisa ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kutengeneza mwili ambao ni imara na mwili ambao unaweza kufanya vitu vikubwa katika maisha. Unakuta kijana anakula michipsi, unaona kabisa huyu mtu vyakula vyake anavyokula havimsaidii kujenga mwili, vyakula anavyokula anaharibu mwili, kwa sababu tunasema unakula ili weje? Ili uweze kula chakula vizuri na kikusaidia mwili, tunasema unakula chakula kama tibarishe. Unakula chakula ambacho kinakusaidia kutibu vitu mbalimbali kwenye mwili, kwa sababu mwili ukiulisha vizuri unajitibia wenyewe changamoto mbalimbali na kuweza kuishi kwa afya zaidi. Tabia nyingine mbaya basi ni uvivu. Uvivu ni tabia ambayo ni mbaya sana. Mtakatifu Paulo kwenye Biblia anasema asiyefanya kazi na asile. Asiyefanya kazi na asile. Maana yake wavivu wamekemewa mpaka kwenye Biblia na vitabu vitakatifu. Unakuta kijana yupo lakini haufanyi kazi, haujitumi, unalala, umechelewa, ulikuwa unafanya nini? Unaangalia movie. Yaani hakuna kitu ambacho unafanya ni productive katika maisha yako. Yaani hauishi kwa kusudi. Ni kama ndege tu, yaani hauna tofauti na ndege. Unaingia kitanda kulala kwa sababu umechoka kuangalia movie, unaamka asubuhi haujui unaanzia wapi, upo upo tu. Kwa hiyo uvivu utakufanya ushindwe kufikia ndoto zako. Watu waliofanikiwa miongoni mwa vitu ambavyo wameweza kuvidhibiti ni uvivu. Tabia nyingine mbaya ambayo kwa kijana yote inafaa kuacha ni uvutaji wa sigara. Ziwe ni sigara za kawaida, ziwe ni bangi. Uvutaji ni mbaya kwa afya yako. Uvutaji unakupunguzia ule umaridadi wa kuweza kufanya vitu vyako. Tofauti na kwamba inakuingizia kosti zisizokuwa za msingi kwenye maisha, lakini pia inakuharibia afya yako. Lakini kwa wale ambao sasa wanapiga sigara kubwa, manake wao sasa inakuwa changamoto kubwa zaidi, kwa sababu ni madawa ambayo yanakuwa kama ni madawa ya kulevya, yanakupunguzia vitu na yanakufanya unakuwa hauko stable. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo kijana yote anaweza kuviepuka ni kuhakikisha anaacha uvutaji wa sigara ya aina yoyote.
Kijana mzuri anayepambania kombe lake vizuri ni kijana ambaye anayejiepusha na hizi starehe ambazo hazina maana. Huwezi kusustain kwa siku moja bila kuvuta sigara kweli? Kwa nini ujiingize katika mtego kama huo katika maisha? Nadhani miongoni mwa vitu ambavyo unaweza kuvifanya na ukajipigia makofi, basi kama we ni mvutaji, hakikisha unafanyia vizuri hiki kitu kuhakikisha unaacha kuvuta. Tabia nyingine mbaya ni addiction ya social media. Unakuta kijana anaperuzi kwenye social media asubuhi mpaka jioni. Huwa kuna vitu viwili kwenye social media, kuna creators na kuna consumers. Basi jitahidi uwe upande wa wazalishaji, jitahidi uwe ni miongoni mwa watu wanaotumia social media kwa ajili ya kujitengenezea maisha. Yaani wewe kwenye social media uwe ni mtu ambaye unatengeneza vitu vyako, una enjoy creator economy, unatengeneza videos, watu wana enjoy kutizama video zako, unaingiza kipato. Tumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuweza kujinufaisha. Tumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kutengeneza jina, kwa ajili ya kubuild brand yako, lakini zaidi na zaidi kwa ajili ya kujiingizia kipato. Epuka kuwa consumer wa social media. Wewe asubuhi mpaka jioni ni kusafu tu kuangalia vitu. Wewe unaangalia vitu, wenzako wanaposti, wanapiga pesa, wewe kazi yako ni kwenda kuangalia watu wanafanyaje. Unalalamika mabando, lakini mwisho wa siku mabando hujatumia vizuri, unatumia kujirudisha nyuma. Miongoni mwa tabia ambayo unatakiwa kubadilika kama kijana kuweza kufanikiwa, tumia mitandao ya kijamii kuongeza tija kwenye biashara yako. Tumia mitandao ya kijamii kuweza kujifunza ujuzi wa ziada. Tumia mitandao ya jamii kwa ajili ya kukuinspire na kuweza kwenda mbali. Usitumie mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuconsume content na kubaki kama ulivyo. Tabia nyingine ambayo ni mbaya zaidi na zaidi ni tabia ya kujifananisha na watu wengine. Na hii ishakuwa ugonjwa kwenye hizi zama za social media. Unakuta mtu anaingia zake Instagram pale, anakuta mtu kapiga picha kali, piga kwenye hoteli nzuri, anapiga kwenye gari nzuri, anakula chakula msosi mzuri, ana hang out na watu na nini. Yaani mtu anasema sasa mimi si ndo nimekwisha. Na hapa vijana wengi wanaugua sonona, vijana wengi wanapata stress kwamba kumbe mimi niko mbali sana, kumbe mimi bado sana sijafanikiwa, kumbe niko nyuma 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 nyuma. Lakini unaweza kuona hapo ni wewe kujifananisha na watu wengine. Ewe kijana, tengeneza maisha yako, jifunze kuweza kuishi kwa kupambana wewe mwenyewe. Compete wewe mwenyewe. Yaani shindana na wewe jinsi ulivyokuwa jana. Kama jana ulikuwa na ujuzi mmoja, basi leo una ujuzi wa pili. Shindana na wewe ili kesho uwe na ujuzi wa tatu na ujuzi wa nne na ujuzi wa tano. Shindana na wewe mwenyewe. Competition iwe ni ya kwako mwenyewe. Ukikompete na watu wengine, kila siku utalala na viatu, kila siku utabenza panado, kila siku utakuwa ni mtu wa kuona hujaachieve. Na hata gratitude hauwezi kuwa nayo kwa sababu utakuwa unaona kama haufanikiwi, kumbe unafanikiwa, lakini shida ni kujifananisha na watu wengine.